Wa kumeharibika mazee. Sahii ni kunoma kulingana na information ambayo nimepata ama kulingana na ile information ambayo inatembea chini ya maji, it's not official granted and it's not official guarantee, na tusingoje mpaka ikue wazi iambiwe this how it's supposed to be, ama sheria iwekelewe iambiwe hii ndio sheria inafaa kufuatwa. Acha tuongee tu na mapema. Kuna habari ya chini chini inayosema ya kwamba Saudi Arabia, they are about to ban Facebook and TikTok. Na unajua sababu ni gani? The information that is spread. Wana accuse ya kwamba kuna wrong information ambazo zinapitia sana through those medias. Wrong information ambazo zinapitia hizo medias ndio zinasababisha kwamba they want to block all those hizo ma platforms hizo wazifunge ili kusipitie news. And guys, you know how much these things they spread news all over the world. Watu wengi sana tunaangalia TV, most of us, but some we get that hard time and we get that limit time to watch those television or to watch the news. Hata kwa YouTube sio watu wote ambao wametegemea YouTube kama kupata news. Mtu amezoea achukue simu yake ya scroll kwa Facebook apate information, Twitter ama TikTok, kitu kama hiyo. How many people are there in TikTok to wapate hizo information za chini ya maji huku na huku na huku? Mtu akiteswa na bosi wake mara mbili tatu, anachukua picha anaweka kwa TikTok ama anaweka kwa Facebook. How many groups are there in Facebook ambazo wanaripoti hizi kesi ambazo zinaendelea Saudi Arabia? But now sasa imefika time watu wanachukulia advantage kiasi ya kwamba they spread wrong information, habari za uongo. Yani sasa imefika time mtu akipata kihabari ambacho hata si cha ukweli, hakina mwanzo hakina mwisho, mtu anakichukua na kibandika kwa Facebook. Watu wengine maskini ambao hawajui ukweli wanaamini whatever they see on Facebook, wanachukulia yes, this is it. Imefika sasa tuna blackmail nchi ya watu makosa tofauti na whatever they do, because sio vile vitu vyote vinavyoongelewa kuhusu Saudi Arabia ni ukweli. It's not true. Hata wenyewe wakija wakishtukizia, it's wrong. The other day, just the other day, Kenyans walikuwa wanapiga mwanaume mwingine hapo, kumpiga paka jamaa, kila mtu akasemekana Msaudia amepigwa na Wakenya, ameuliwa. But the guy is still alive. Jamaa alikuwa amefariki, the guy is still alive. But how many messages ama information ngapi zilispread huko nje kwamba jamaa alifariki? The other thing, the guy was not a Sudanese. The guy was not alikuwa si Msaudia. The guy was not a Saudi guy. Hakuwa ametoka Saudia. Alikuwa Mwarabu, of course, yes. He was from Sudan. Sudanese are Arabics. Hawa watu ni Waarabu wa Sudan. So tukisema ni Mwarabu, yes ni Mwarabu, lakini sio wa Saudia. Sasa information ilienda ya kwamba Mwarabu kutoka Saudia amepigwa na Wakenya ameuliwa. Wa! So ukiangalia kiukweli, kiundani, ukichekia watu wanataka kuzima hizi ma Facebook na ma TikTok, ukifikiria ile kitu yani ikikuingia wewe kama wewe unaweza sema okay, they are right, kwa sababu kuna wrong information zinazopeanwa, na it's not all about whatever happened last time ya yule mjamaa kuchapwa, but hata kwa sababu ya nini pia, kwa sababu ya sisi kama sisi wenyewe pia. Just the other day I got a story from my friend ya kwamba guys were dating, na kwa sababu walikosana, msichana akachukua picha ya mwanaume akaiweka kwa ma Facebook na ma TikTok, rest in peace. Na jamaa is still alive working in Qatar, but kwa TikTok imeandikwa rest in peace. My own friend I know, jamaa amehit sana kwa TikTok, I won't mention his name. Alikuwa accused kwamba anatembea na demu wa mtu fulani hivi. So what happened? Jamaa alienda kwa TikTok akamwambia jamaa, oh jamaa, tukipatana Kenya nitakubomoa. So they were like arguing. Jamaa alifanya nini? Ali screenshot picha za jamaa na akaweka kwa TikTok na kaeka ile nyimbo ile sijui oh, yani kuonyesha kwamba the guy has died. Hebu niambie, mtu kama na family wakija kipitia wakiona ile message kama ile pale, wakiona mtu fulani amefariki, what will happen? Kesho utakuja utaona mahali KG has died. It might be true ama it might be wrong, kwa sababu sote hatujui mwisho wetu, lakini get the right information from the right source. Tutajuaje this the right source kama kila mtu anaweka habari ambazo hazina mwanzo hazina mwisho without proofs? We have to change on this. Either watafunga ama watafunga, we have to change on this.
We don't care whether they're going to switch off these platforms, but for sure we have to change on this, kwa sababu nimesikia hata wakifunga kuna venye mtu anaweza tumia VPN na aka access hizo platforms. But before wafike huko, tuangalie sisi wenyewe, are we doing the right thing? Tuwe tunafanya kitu cha ukweli? Tuko tuna kile tukisema Makemboi, Makemboi, Makemboi. Je, hao Makemboi wanapeana wrong information about them themselves? Of course some they do. Na si kila kitu, hata kama kitu ni right information, ni kitu ya ukweli, haimaanishi kila kitu kwa mtandao. Kuna vitu vingine unafaa ufiche. Hata kama ni kitu kibaya kimetokea, mmepiga mtu wa watu, mmechukua video, mmeongea upumbavu ya kwamba nyinyi mmetoka Kenya. Don't you see hiyo ni sensitive information? Mbona uiweke kwa media kila mtu aione aisikie? What do you expect? Hii ni kunoma. We have to change on this. Tupende tukatae, lazima tugeuke. Tusingoje je tugeuzwe na mtu, tusingoje kabisa, ni kubaya. We are here to change the youths and we are here to give the right direction. Tukatazane maovu na tukumbushane mema.